Sasa vile umu muna nyumba nako.
Acha Yesu, mimi ndio mwenye nakuleta. Mimi ndio najua kila kitu.
Ah.
Sasa.
So unaona asikia kunifia kama ni pomba kuni nani nivunja yangu ya kunivunja hapa mimi niko.
Usiye na oga, acha uniachie yote mie, mimi ndio nitamaliza. Si mimi nakuleta mambo na mimi najiaminia.
Ah.
Unawasi?
Jumi naona nipendaka na nifanyaga vya biasa.
Usiogopi.
So unaona mimi nikingali mloko leo asha komala sana kunipita.
Si ndio pale, si unaona tu wewe peke. Unaona ule anaweza fariki.
Sasa hivi yako wapi niambie ambre hivi nitokelee hivi.
Afu uko moga kwe.
Ifo kwa moga.
Alienda kukazi sijui.
Anatoka paka sana.
Tangia msuwe.
Atoke paka usiku.
Mpaka usiku. Sio. Karibu chérie. Karibu. Karibu chérie.
Habari.
Mzuri. Karibu.
Habari yenu.
Salama. Jambo sana.
Jambo.
Mm.
Serikali. Mm.
Tuko na mgeni.
Ah, tuko na mgeni. Ah, ça va.
Mtoto wa kakaangu alikia kuniangalia.
Ah, oh. Tosha kwa nguvu sawa. Ah. Mais uliniambia kama tuko na mgeni, mais hakunipresente kama ni nani, mgeni tu, mgeni tu bo.
Abe. Agia Flo, mimi nakushangaliaka. Wewe mimi nishakwambia tuko na mgeni, mtoto wa kakaangu yeye alikuya.
Mtoto wa kaka yako.
Ndio.
Yeye anakuwa wapi?
Bukavu.
Oh, na hiyo akiko na bakaka bengi, sinafaa niambie wazi. Kama uko na shita shita.
Si mtoto wa kaka atoa ule mwana kwa anasoma kazi.
Ah, we. Ah.
Ndio.
Mais est-ce que alishakula?
Ndiyo chakula.
Ah. Mtoto wa kaka yako?
Ndio.
Ah, oui, inawezekana jua anasemaka ndege anaenda kutua tu kumuti yenyewe anajua. Jua hawezi pia kuhangaika, naona ni kweli ni kaka jua hawezi fika hapa Uvira. Bo.
Njoo vile.
Mumtafutie hata nani? Hata sucre akunye juu.
Aisha kunyana sika.
Aisha kunya na sucre.
Aisha.
Mais yeye peke yake anasema kama uko haraka kumsemea.
Basi wewe unanielezea kali mtafutie sikra mimi kushamaliza.
De jeune homme.
Ah, oui papa.
Ah, unafika hapo unaona sawa kivukutu iko trop mais sucre gani unakunyaka?
Mm. Mm. Ah. Basi tena. Merci sana papa. Ah, mama alikuwa ashaniandalia vyote. Maana yake hapa niko rasazie kabisa.
Ah.
Sio hata siku ingine. Merci sana, shukuru sana.
Bon, en tout cas, haina problème. Haina problème.
Eh. Mm.
En tout cas, ujisentir à l'aise.
Mm. Merci sana hapa.
Très à l'aise.
Eh.
Usiwe na shaka.
Ya Flori. Nilisha prepare chakula.
Chakula bon, nitakula saa ingine. Unaona natumika kazi mingi. Italomba kwa nipumzike kidogo.
Ndio vile.
Ah. Papa, sasa hivi na mimi naona niko mafere ma kufanya, niko na rendezvous ma quelque part.
Oui.
Sasa maana niko chunga tu mkuye ni milake juu niko muonyesha mama naenda kasa mchungo utamwona papa. Na nasema hivi mlifika mna namiona, nashukuru sana, tunaona hata siku nyingine. Juu saa ishapita kabisa. Maana ni wala kama naenda.
Ah, bon, ça va.
Eh.
Kumbe ulikuwa shagawia hapo.
Ndio.
Ah.
Eh.
Mpatie basi hata ya transport.
Basi wewe uliwaza kimi naweza acha tu mtoto aende vile?
Sinjo.
Non, quand même, je suis civilisé, ma chère.
Sinjo pale shero mimi na watu vile.
Hmm? Di. Yo ozonga kwa moto moko ya balabala. Non, nga na civilisé.
Sindo.
Ya lelo nde na bali yote. Bon, en tout cas, pardon, utakamata hata hii ya transport kusaidia hata ku transport.
Merci sana papa.
Sawa.
Okay. Eh. Merci sana.
Sawa.
Mm.
Umtoshe nje, umsindikize.
Ndio ya Flori.
Sasa mtabakia mzuri.
Sawa, tutaonana.
Eh, tutaonana.
Namshindikiza pale.
Sawa.
Mimi naenda.
Mimi napendaga ndogo ndogo. Mimi napendaga ndogo ndogo.
Ndio wanasema sema mzee na ndogo ndogo. Ndogo buloko.
Tafuta mili ndogo ndogo leta. En secret. Sunaka mwi mwingine banatuchukia sana.
Sasa
Mwi mwingine banatuchukia sana, lakini tulikuwa tunafanya kwa siri. Na si na babu biko biko ba villageois, hein? Ba villageois, ba garçon bote ba villageois, ba l'esprit ya kunini ya ku village. Bale para kukala na kurafiki hapana, sitaki sitaki sitaki. Iko weye nikutume uende ufanye action ilifanya nilikupatia ile affaire, unarudia.
sasa
Tunaikala. Kama ni verre tunapartager, kama ni secret tunapartager. Usingizi ndio kila mtu kwake na mimi kila mtu na mimi nalala kwangu. Lakini affaire yangu inakutuma tafuta mimi ndogo ndogo kuya nayo niburudike nayo kisha ninavyopenda. La maisha swafi. Hein? Mais comprendre, hein?
Jompo, unajua kitu? Watu badogo hawa, ba minera bako na maprobleme sana.
Quel problème?
Bako na maprobleme. Donc unaweza penda mmoja leo. Kesho swa tunampiga mimba. Mama yake au baba yake atakutia mu prison. 25 ans de prison. Dididi mule. Hakuna kusemea. Uko na muyomba mwenyewe kisha saa. Uko na baba mwenyewe kisha saa. Uko sijui na nani mwenyewe uko ku ngazi za juu mwenyewe uko influence mwanaweza kusemea akutoe mule prison. Unajua prison centrale mzee. Ni hatari. Watu wanaumia humo ndani. Siku
Sikia nikwambie Petit Kasigwa. Ozali na mbongo, ozali na nyonso.
Ndio.
Falanga ndiye nakataka makambo.
Ndio.
Na siku hizi kama unapenda vitu ya namna vile aventure na namna vile, hapana kwenda ngulu ngulu. Kuna ngine ma façon ya kwenda kujamize na mtu. Siku hizi ni façon. Unakwenda ngulu ngulu unalumia. Kwa hujui vitu siku na Simba na Biblia kwa radio, angalia vitu viko hivi, viko hivi masida manini. Na basi utakwenda ngulu ngulu. Siku hizi hakuna waaminifu wa bafie baloko ba minere na kwenda unajiprepare na wewe.
Sawa.
Attention, mimi napenda vile vitu mimi, lakini najua niko mtu, niko na akili.
Sawa. Sawa.
Nishakomala.
Bosi, niko tayari kufanya ile kazi.
Alo.
Naomba tu tuwe makini.
Alo.
Ha?
Alo.
Naomba tuwe makini.
Eyala.
Bwana bunini bugweti amavuta.
Leka kudeta babe, leka kudeta babe.
Bwana bunini bugweti amavuta. Bwana bunini bugweti amavuta. Ngwata ngwata baba ngwata.
Manga imanga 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 mwana leka shukulu leka ukubo utafuna.
Ngwata ngwata. Bwana bunini bugweti amavuta. Bwana bunini bugweti amavuta. Bwana bunini bugweti amavuta.
Ukubo utafuna. Hainga furaha hano.
Tugafure muyaya.
Leka hainga furaha hano kuba bano beko kuno.
Hano.
Leka tashi. Bafurera kata hadisi ukubo utafuna. Kasigwa.
Bosi.
Angalia kitu kinapita kule nje, uone?
Ah!
Mboka iko kule nje.
Mtandao.
Kwenda kamata ndio.
Kiboko.
Umwambie akuye kwanza huko.
Akui hapa.
Mwambie akuye fanya.
Naitwa Kasigwa. Sijui unaitwa nani dada yangu?
Nele.
Neli. Ah, jina nzuri sana. Kijana John Boy anahitaji kuongea na wewe. Yaani bosi wangu mimi.
Eti kijana, unajua kama kuna vijana wengi.
Si yule mzee, yule mwenye pesa zake pale.
Ati mwenye pesa. Yupi?
Yule pale kwenye gari.
Si mzee huyo?
Ah, dadangu.
Ama macho yangu haioni sawa.
Useme vile dadangu, utakuwa unakosea sana. Ni kijana kwa sababu ana pesa zake. Yaani ni mtu mwenye na mshiko. Usipoteze bahati yako dadangu. Dadangu, naomba uende umsikilize.
Ah, Aya. Sawa.
Habari dada.
Nzuri.
Unaenda wapi?
Naenda kwa mamangu mdogo.
Ah, nilikuwa na pesa kusumulia na wewe no? Singinge basi mvoitire takupeleka après.
Si nimekwambia kama naenda kwa mamangu mdogo, alafu nitapanda kwa vatiri kufanya nini?
Sina pesa kusumulia na wewe mama. Huyu dunia sasa kisha inakwenda.
Sorry, kuna mahali naenda.
Ingia pa voiture.
Sorry, kuna nafasi naenda.
Sasa tutaona naye.
Kuonana. Sijui labda namba ya simu tu nikupatie.
Basi.
Andika basi.
Sawa. Ne.
09 81.
Okay. Ba jioni. Jina?
Nelly.
Oh, ma chérie, kaloko basi.
Nelly.
Oh, kaloko tu.
Eh.
Nelly. Ne vous en faites pas.
Mapema, mapema sana.
Popo. Ni mbali sana.
Ndiyo.
Basi faranga. Ulipe basi hata taxi.
Sawa, asante.
17h.
Okay, sawa.
17h.
Sawa.
Sawa. Unajua hoteli la nikuta? Hoteli Lilaka.
Si simu yako itaniambia mahali uko.
Sawa. Usio na wasiwasi.
Okay.
Nelly. Baadaye.
Wow. Mama, nilikuwa napita hapa juu.
Abe.
Yesu ananituma hapa niende kununua unité.
Ndiyo.
Naona gari kubwa inafika mbele yangu na shima. Naangalia ndani ya gari. Nani ananiita? Kuja kuona papa. Sio papa mwenyewe anatesa wasichana mkartie huko. Ananiangukia hapo mamangu. Ananiita ati jioni tukutane sijui wapi, nimpatie namba simu. Na mimi sikuchelewa nikampea namba.
Mtoto wangu, kwa gisi na kuaminiaka. Kwanza buzuri yenye kutu nayo. Wewe peke unajua. Hey, hapa tunapata. Unajua, siwezi kukataza. Hapa tunapata. Sio gisi tunashangaika na maisha ya kupanga. Ona nyumba tunapanga ndani. Mafranka yako natutoka kila siku. Inafaa na sisi tuuze kwetu tujenge nyumba kifahari kushinda hii. Unasikia? Sasa unajua ule tufanye chini yule.
Atatupea pesa.
Wewe ndio utanipatia mitindo. Niende nibakamate bukoni. Alafu nitamuonesha kama niko nani.
Alafu mama unajua unanichekesha.
Ile ndio kweli.
Alafu kule kwa niambia tutakutanana.
Njoo
Utaenda wapi?
peke yangu, nitaenda mimi peke, nikisha kuwakuta sintalia, talalamika. Polisi inakuja. Juu inakuja kunisaidia. Tena itakuwa hatari. Nitampa hiyo vifagizo hivyo vya moto.
Mami, wacha usicheke, usichekeshe.
Yeah. Ha, mimi nakwambia.
Wacha akinipigia tu simu nasubiri simu yake. Anipigie tu namfuata. Inabidi tununue kiwanja hizi.
Ndiyo mama, ndiyo maisha kupanga.
Ndio.
Kumbe na ulikuwa unakuya.
Ah, basi mimi nitaenda mbali. Nilikuwa na makazi me. Naacha tu pale mimi nasema hata naenda kuona mafiete. Nakia kuona mafiete.
Toka pale huko unanidanganya hapa.
Eh, nikudanganya nini?
Ukishafika hivi mkartie unakutana.
Ah, basi uko mzuri kupita wewe.
Wewe toka pale.
Mm?
Nidanganya pale mama, nilikuwa nakusikia.
Ah. Ona niangalie kwanza. Niangalie kwanza. Wewe unaona je? Eh, maki mimi
Hapo ni bwana kabisa mimi na.
chérie.
Sunaona sasa niko napenda magharibi.
Mm?
Ha?
Magharibi hatari.
Janet. Mtoto wa kaka. Mtoto wa kaka. Ha? Mtoto wa kaka. Mtoto wa kaka. Nasema makako hawezi kubeba mjugu yake. Lakini makako anabebaka njo mtoto wake. Inaonekana wazi. Anakubeba, unamubeba. Inaonekana kie uko wake. Oh, sawa. Mjisikie huru. Na lineti yako beba. Beba. Beba vitu yako di. Niko nakwambia beba di. Unataka kucheza na mimi?
Ya Flori, ya Flori, nisamehe ya Flori.
Beba vitu yako. Nakwambia beba vitu yako. Zoa biloko na wewe.
Ya Flori, nisamehe. Nisamehe ya Flori.
Beba chapeau yako.
Ya Flori, limbisa
Avant que useme na mimi nasema kwa beba chapeau. Nasema beba mbele chapeau yako.
limbisa ya Flori.
Beba mbele chapeau yako.
Ya Flori, limbisa. Limbisa ya Flori.
Mimi nakwambia beba chapeau yako.
Ya Flori, limbisa ngai.
Zwa biloko na yo.
Limbisa ngai chéri na ngai. Limbisa ngai ya Flori.
Nikwambia kuna mako ulinikosea.
Ya Flori, limbisa.
Au kunikosea kwa moto utanilomba excuse.
Limbisa ngai chéri na ngai ya Flori. Ya Flori, limbisa ngai.
Nilombela nga kuna kikopakola ngai botutu te.
Ah, ya Flori.
Kuna nipakala mikoshi. No. Bo, iko hivi.
Nisamehe. Ya Flori, nisamehe.
Sawa. Sawa, mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi. Mimi nakusamehe. Banasemaka hivi, kosa sio kosa. Ila ukirudilia kosa njo tutaipanga jina kosa. Ukirudilia tena ile kosa, uwepe kuniambie kitu yenyewe naweza fanya.
Nikikosa tena unanifukuza ya Flori. Sitaongeza tena ya Flori.
Ah, donc uko tayari kufukuziwa? Ikala nakusamehe, ikala. Ikala, ikala.
Asante sana, nashukuru.
Bikwe.
Ah, tuko tu bien.
Habari ya kupale.
Ah, mzima kabisa.
Kupale mko bien.
Eh, tuko pale mama.
Habari ya fie wako.
Ah, tuko iko tu pale kabisa na naendelea na masomo. Tuko nashukuru Mungu kweli.
Iko bien.
Iko bien kabisa.
Na shi tuko hapa tuko bien.
Ndi.
Nafurahi kwa kuniangalia sasa.
Vraiment siku mingi.
Ulinikumbuka?
Nikukumbuka rafiki yangu. Siku mingi kweli.
Merci kwa kuniona.
Ndi.
Niko hapa.
Eh, bwana. Mie tuache kwanza vingine vyote, tuongee kwanza kwa watu wazima. Mbona nashtuka? Eh? Sasa tu kisi mimi nakupendaka lakini.
Ndio mimi nasikia sasa tuongee watu wazima binini.
Ah, vya watu wazima ni habari zingine sasa. Tuachane kwa na hivi tunaisha ongea hapa.
Sawa tuongee. Nafurahi sana kwa kuniletea mahabari mzuri ya kiasi ya watu wazima.
Ndio.
Sawa, merci.
Habari iko hivi. Mimi kulikuwa fasi moja nilikuwa napita. Nikasikia vile wanakusema.
Mi.
Na njoo maana zaidi keki linileta hapa nike uniambie juu kwa rafiki yangu tu wenyewe nilisikia huko manjia sijui wapi. Sasa biko wanavisema niko nasikia sasa vile ni mimi ndio biko wanaambia. Mimi siwajibi kitu, niko naangalia tu nasema hata mimi napasha tupata muda ya kuya kwenda kuongea na yule rafiki yangu. Juu haiwezekani kama ni kweli lakini sijui nakuuliza tu. Mimi nasikia sema siku hizi kuna vuma na watoto wadogo wadogo. Eske ile ni kweli?
Nini? Njobe ombea tu busuta kuna kutosha kwako na kitu kunaambia mia sana vuma na watoto waloko. Eh? Je tu bibi nakutosha tu kule kwako binakwambia vile. Asa anavuma na watoto wadogo. Njoo nani mwali kwambia ile habari? Eh?
Nakushangalia kweli.
Hapana kunishangalia, unanishangalia na nini?
Mimi nakushangalia kwa kuona kama kimo yako tu niko mwayo, hauwezi kuwa mwa ile njia za vile.
Na nini?
Si ujiheshimie.
Hivi na si busutwa.
Jiheshimie. Mimi nakwambilia vya kweli.
Hapa ni kwako kuona kaniletea maneno ya bongo.
Sio kwangu.
Au sikia hata wewe unatoka tu kule kwako kote, ukitu kuniletea sema bana sema unavuma na watoto waloko binakuangalia.
Sio kwangu.
Au joka watoto waloko masiku ndio bako naongezeana damu.
Iyo abina macho.
Eh, au yuwe. Eh. Hey.
Uikalie tu sasa huyu papa mwenyewe kwa mwanangu alishakuwa mzee vile. Mimi batoto madogo kwa ananiongezea damu. Ananikamua, ananikamua mpaka mafuta yote inanisha mwili. Kisha wewe niambia sema batoto badogo. Naanza kuwa mzee na bado si kuwa mzee. Unaona hii masiku mbili unaniona. Niangalie mzuri. Unaangalia na boga.
Nakuona kweli unajifurahisha mshetani.
Niangalie. Nifanye nini? Mama vuma mama.
Unajifurahisha kweli. Shauri yako.
Bana kuambia walizala hapa watoto wako natuzalia ni sio. Usiku kunaingia wanatuletea. Bule mtoto mdogo mdogo wa kutongezea mafuta. Mama kama ni umbea alikuleta mlango ule.
Basi hapa kwako niko kiraka.
Ongoza.
Pata utashikwa.
Kwa Mungu hakuna ndoa.
Mimi nakwambia sida na kungoya macho wazi.
Balikwambia kwa Mungu uko ndoa. Na hakuna problem. Na wenye wako na sida ni watu kama nami.
Utakufa nywele ziko zinakutoka kukichwa.
Mama usi kubwa. Na nikikuonaka hapo utaniona na wende mama nisikuonage tena hapa wende mama.
Iwezi kuya kwako. Mimi naenda, mimi naenda, ubakie na hiyo vyako.
Wende. Nisikuonage hapa sutwa. Mwanamke wanakosa kuikalia kutafuta frango na ikalia sasa. Hey, kama sida siko nakamata batu. Mimi ndio kwa kwanza kamata sida mwa Uvira. Bako batu sida bako. Na mtu kama sida sio mbaya. Kila mtu anapenda aone maiti yake. Safarani alikufa mama, tuone maiti yake sina.
Ah? Jeannette. Encore une fois. Inakuwa sasa kushambre yangu.
Ndio anatesa zake.
Leo unanikana juu ya huyu mzee.
Mzee gani? Wewe unamwona mzee?
Huyu mzee.
Ana franga ni
Ni mzee huyo.
Ah.